Haleluya, mtu wa Mungu. Kuna hiyo klipu ambayo nimekuwekea hapo hivi. Hebu kwanza msikilize huyo nyoka. Msikilize kwanza huyo nyoka. Afu nitarudi kuja kumweka sawa.
Mimi naomba kupiga magoti ni waombe wa Tanzania.
Do.
Hatuna rais mwingine tuliopewa zaidi ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Tushikamane naye na waomba wa Tanzania, nimepiga magoti. Tusivuruge nchi, kashaapishwa. Tusimame naye, mama afanye kazi. Hatuna mahali pa kukimbilia. Mimi na mama yangu, mimi na passport, nataka kuondoka hata leo. Mimi na mama yangu pale naogopa kumkimbia. Na ndugu zangu naogopa kuwakimbia. Hebu tutulie, nchi itengenezwe, tutulie, tupate katiba mpya mnayoitaka, lakini tusiandamane tarehe 9, tusiharibu chochote, tunajiharibia wenyewe. Nimepiga magoti mtumishi wa Mungu, naomba Watanzania wote, vijana nawaomba kuanzia miaka 2000 mliozaliwa, nawaomba sana mbele za Mwenyezi Mungu.
Mtu mzima mpaka ukiwa umeenda hivyo.
Naomba sana, natoka machozi, nawaomba machozi yananitoka.
Subhanallah.
Tusiharibu hii nchi tulipewa na Mwenyezi Mungu. Nimekaa nchi 12 jamani, nimekaa Nigeria, nchi mitaa yote Wari, sijui wapi huko, nimekaa huko kote, nimetembea kule Kaduma, hakufai ndugu zangu, watu wanalia machozi. Kongo huko hakufai. Ethiopia, Sudani hapo wameigawa nchi basi ikae na amani.
Kabisa, kabisa.
Nchi imegaiwa, lakini sasa hivi makamu wa rais yuko ndani. Watu wanakufa, watu wanauliwa, watu wanaoza barabarani. Tanzania hatujafika huko jamani, tuache hivyo. Kuna wengine walikuwa ni waizi wanaiba benki, mabenki wanaiba benki, wameumizwa kwa sababu ya uwizi siku ya tarehe 29. Hamna serikali imeua. Samia hajaua mtu, hajaelekeza mtu kuua. Acheni tusimtafutie dhambi, tusipate
Bila shaka
Asante sana.
laana.
umesikia huyo nyoka.
Asanteni Watanzania, nashukuru.
Shetani, mwana majoka, shetani mkubwa, mzizi wa shetani ambao unashirikiana na mashetani wenzake kwa kutoa maneno laini kwamba ni waombe wa Tanzania tarehe 9 msiandamane, hatuna rais mwingine tofauti na Samia. Ukija kuona nyoka kama huyu anasimama kuongea ujinga wa namna hii kwamba mtaivunja amani. Amani gani unaizungumzia wewe nyoka? Amani gani unaizungumzia? Amani bila haki. Hatujawahi kusikia umesimama kwa kusema kwamba sasa wauaji wenzako ambao wanaua, mashetani wenzako wanaofanya ushetani kwa ajili ya kuzuru roho za watu. Hatujawahi kuona umesimama ya kupinga kitu kama hicho. Leo unasimama kwamba umepewa vipande vya fedha, umepewa bahasha kwamba niko na Watanzania niwaombe msije mkaandamana tarehe 9. Nyoka mkubwa wewe, nyoka mwana majoka. Sasa kwanza ngoja nikusomee katika kitabu cha Warumi ile sura ya kitabu cha Warumi sura ya 16 na mstari wa 18. Biblia inasema, kwa sababu walio hivyo hawamtumikii, kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini na ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu. Maana utii wenu umewafikiria watu wote. Basi nafurahi kwa ajili yenu. Hapa ngoja niachie hapa hivi, lakini wewe elewa kwamba kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu. Sasa umemsikia huyo shetani vizuri? Nyoka huyo ni nyoka, anang'ata na puliza kama vile panya. Ameshachukua bahasha. Sasa tunasimama hapo hivi na tumbo kwamba niko na Watanzania. Acheni niwaambie nyinyi nyoka, kuandamana sio dhambi na kuandamana sio ujinga. Sasa mbona hatujai kusikia kwamba kama mnatetea wananchi, kama kweli mko na wananchi, kama kweli mioyo yenu muna huruma na watu, mbona tusikii mnaambia mashetani wenzenu hao ambao wanaua watu Mbona tusikii mnawaambia kwamba mwache kuua watu? Mkisimama haki mnazungumzia masuala ya amani, amani. Amani gani unayozungumzia we nyoka, we shetani, wewe shetani? Amani gani unayoizungumzia we shetani? Amani gani unaizungumzia bila haki? Amani unaijua wewe, wewe, wewe na kifamilia chako. Amani unaijua wewe bila watu wengine. Amani iko ya mtu mmoja, watu wawili. Kwa hiyo mtu akiandamana yeye anavunja amani. Mbona tuoni kwamba mnazungumzia roho za watu zilizopotea, zilizomwagika, damu ya watu iliyomwagika, watu waliotekwa, watu waliovunjiwa maduka barabarani? Kuna watu walivunjiwa maduka mengi sana Dar es Salaam nzima hapa hivi, watu wamevunjiwa maduka usiku. Mbona tusikii mnazungumza, mnatetea watu? Nyinyi mkikaa mnatetea manyoka wenzenu, mashetani ambao wamekaa huko hivyo wanakula hii nchi, wanaangamiza damu za watu, wanamwaga damu isiyokuwa na hatia. Nyinyi ndio mnakuwa mnawatetea. Sasa ngoja nikuonyeshe ili ujue kwamba kuandamana sio dhambi. Kuandamana sio dhambi. Sasa walikuwepo nyoka ama mashetani kama wewe, walikuwepo mashetani kama mashetani wanaowatuma sasa muje kuongea, muje kusimama ili muongee na wananchi. Muje kusimama muongee na wananchi. Walikuwepo mashetani waliopita, waliotutangulia, walikuwepo. Sasa na mashetani waliokuwepo, mnafuata nyayo zile zile za mashetani waliotangulia. Sasa ngoja nikakusomea ili uone kwamba kuandamana sio dhambi na watu kutafuta haki sio dhambi. Hata ingekuwa ni hivyo sasa, hata Nyerere kutafuta haki kutoa kwenye kupata ukombozi kutoa katika mkono wa nani, wa mkoloni, basi ingekuwa ni hivyo, basi Nyerere alikuwa anavunjisha amani. Nyerere alikuwa anavunjisha amani. Kama ni hivyo Nyerere alikuwa anavunjisha amani, mungemwambia kwanza Nyerere kwamba acha kuvunjisha amani. Lakini Nyerere alipambana akatoa katika mkono wa mkoloni. Na walikuwepo akina Farao, walikuwa na viburi, walikuwa na maneno ya kejeli, maneno ya kutukana, ya kuuzi, ya kutonesha tu vidonda. Walikuwepo akina Farao. Sasa ngoja nikusomea hapa hivi katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 14 na mstari wa 10 unasema, Farao alipokaribia wana wa Israeli. Ngoja nianzie mstari wa 11. Wakawaambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi? Hawa ni wanani wana Israeli hawa? Au ngoja nikaanzie mstari wa 10 ili nieleweke vizuri upate kunipata vizuri. Hata Farao alipokaribia wana wa Israeli, wakainua macho yao na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana wana wa Israeli. Wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Sasa mstari wa 12 unasema, neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Mstari wa 13 unasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone uokovu wa Bwana atakaofanya leo. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akawaambia Musa, mbona unanililia? Bwana akamwambia Musa, ndio Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na Kuigawanya na Waisraeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Naam, inasema, naam, tazama nitafanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuifuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa panda farasi. Sasa ngoja niachie hapo hivi, lakini elewa tu kuandamana watu kutafuta haki, kupeleka matatizo yao wanakotaka kuyapeleka sio dhambi, sio dhambi. Msiwazuie watu, kwani kuna kitu gani kilichojificha? Kama mtu anaandamana na bango, kama mtu anaandamana na bango, kitu gani kilichojificha? Hapana, hapana, acheni watu hao waandamane bwana. Mimi sioni hapo hivi kuna kitu kinachosababisha watu wasinani. Kama labda muna maovu, nini kinachosababisha mnashawishi watu, mnawatishia? Kwa sababu kama ni kuwasikiliza, waliwapa muda mwingi wa kuwasikiliza, mmeshindwa kuwasikiliza. Sasa acheni waandamane, acheni waandamane. Sasa sio kutumia njia za machawa hawa, manyoka, mashetani hawa, sio tumia hawa kuja kushawishi watu. Hawajui uchungu wa watu, hawajui watu wana maumivu ya namna gani, hawajui watu wanalia namna gani, hawajui watu wamepoteza watu wa thamani, wamepoteza watu ambao walikuwa ni watu wa familia, watu wa kwenye familia ambao walikuwa ni tegemeo lao. Hawajui, hawajui ya mashetani, hawajui watu wana maumivu ya namna gani, hawajui mashetani hawa, hawajui. Kuna watu wanalia, watu wamejaa na mambo mengi sana, watu wamepoteza ndugu wa faida ambao walikuwa ni tegemeo la familia. Halafu wewe chawa unakuja kuongea hapo hivi upumbavu, ujinga, kwa ajili ya vipande vya fedha ulivyopewa. Nyoka wewe.